wa wilaya yetu ya Kahama mkoa wa Shinyanga, lakini pia ni mwana nzengo katika maeneo haya ya Kahama. Nimekuja kushiriki na wananzengo wenzangu katika msiba huu ambao wa mama yetu, na sasa hivi tumefika hapa makaburini, tumeweza kumweka kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba yangu binafsi kutoa pole kwa familia. Najua msiba huu umetugusa wote kwa sababu historia ya mama marehemu wote tumesomewa kwamba amehudumu katika maisha yake kwenye kazi za jamii, hasa katika chama chetu cha Mapinduzi kwa nyanja mbalimbali, kuanzia ubalozi kwenye UWT, lakini UWT mkoa. Kwa kweli kihistory ni muasisi wetu wa Chama cha Mapinduzi TANU. Marehemu mama yetu Tekla kwa kweli pia ni familia ya ambayo tuko karibu nayo hasa kwa kupitia mkurugenzi ndugu yetu Muhabu ambaye ni mkurugenzi wa Muhabu TV na ambaye ni mama yake mzazi na wanafamilia wote waliopo, tuko karibu nao kwa muda mrefu sasa, na ndio maana tuko tumeshiriki pamoja katika msiba huu. Kwa hiyo la msingi tu kwamba tumwombee mama yetu apumzike kwa amani katika nyumba yake ya milele, na tumwombee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na wote waliopumzika hapa katika makaburi haya ya katika eneo hili la Kanisa Katoliki parokia ya Mbulu ambayo tuko hapa. Kwa hiyo ndugu zetu waliotangulia mbele za haki tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu nao wapumzike kwa amani. Mwenyezi Mungu awasamehe kwa rehema zake, kwa sababu sisi binadamu ni wakosefu na hakuna binadamu aliyekuwa kamili, ila kwa Mwenyezi Mungu sisi sote tutarejea huko, na tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Mwisho nilikuwa naomba familia katika msiba huu uliotokea, ni msiba mkubwa, kwa sababu kuondokewa na mama mzazi ambaye alikuwa ni nguzo ya familia, basi waenzi mazuri aliyowachia familia, na sisi tuenzi aliyotuachia, na katika jambo hili linapotokea, basi tudumishe mshikamano hasa wa kifamilia, lakini pia na kuendelea mahusiano mema ya kifamilia. Tukifanya hivyo tutakuwa tumemtendea haki mama, tutakuwa tumemwenzi. Na tumeona hapa familia ni kubwa sana. Mama ameacha matawi mengi, wajukuu wengi, vitukuu wengi, watoto wengi. Kwa kweli mama inabidi tumwenzi kwa yote mema aliyotuachia. Na sisi kwa upande wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi pia tuyaenzi yote aliyoyaacha, kwa sababu ametumika muda mrefu katika chama chetu. Kwa hiyo iko haja kuyaenzi yote mazuri aliyoyaacha ya kiuongozi. Na kweli mimi niseme tu natoa pole na endelea kuwaomba katika kipindi kigumu hiki tuendelee kushikamana na tuendelee.